Thank you. Bwana akubariki sana na akutendee mambo mema. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambao amenipa nikuje nikuletee neno la Bwana mahali popote ulipo. Na huwa ninashukuru sana wakati ninaona unanipa masikio na unatumia pesa zako kwa data ili kwamba ukaweze kushirikiana pamoja nami kupitia neno la Bwana. Wewe ni rafiki wa maana, na huwa ninaomba kwa wale ambao wamekuwa wakinifuata, wale ambao ni followers wangu, huwa ninawaombea. And I used to pray for you so that may God open zile milango ambazo kwa maisha yako hazijawahi kufunguliwa, na jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo katika jina la Yesu Kristo, sichukulii hii jambo kama kawaida na sioni kama ni jambo tu la kawaida. Huwa nashukuru Mungu sana kwa ajili yako kuwa hapo na kutazama, kukaa hapo kwa YouTube, kukaa hapo kwa simu yako utazame. Huwa nashukuru na Mungu akubariki sana. Majina yangu ninaitwa Reverend Boniface Muchoki na ninahubiri hapa mji wa Kayole Soweto. Hapa ndipo ninahubiri kanisa ambalo linaitwa True Christ Voice Church, na tuko hapa na tunashukuru Bwana kwa ajili ya wema wake na fadhili zake nyingi. Mwezi huu wa 10 tuko na kesha mkubwa sana, mkesha mkubwa tarehe 31, na kuomba mahali ulipo. Hii kesha tunatoka, watu wanatoka kutoka mpaka Moyale wakuja hapa kanisani. Don't miss katika huu mkesha, na Bwana akubariki sana. Na ingependa kama uko na jambo ambalo unaweza niulize, kuna namba utawekewa hapo, kama ni direction, kama ungependa kusupport hii kazi ya Bwana, kuna namba umewekewa hapo, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo, ili ndio tukaweze kuendeleza hii kazi ya Bwana pamoja. Let me tell you, ni maono inapewa mtu mmoja, nao wengine wanashikilia, na tunasonga mbele, tunaenda vizuri in the mighty name of the Lord Jesus. Leo nataka kuzungumzia ujumbe ambao unaitwa God of Another Chance, Mungu wa nyakati zingine, ama Mungu ambaye anapeana nyakati zingine. Praise the name of the Lord. Na hizi nyakati zinaweza peanwa kwa kila kitu ama kwa kila jambo, na naamini kwamba Mungu atakubariki sana. You can share, like, and God bless you in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Nataka tuone neno la Bwana. Sitaki nikae sana kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Leo ni siku ya Friday na najua unaenda mkesha na najua kuna mahali unaenda. So nataka tuongee neno la Bwana tukisonga, na utabarikiwa in the mighty name of Jesus. In the book of Jonah 2 verse 1 up to 3. Jonah mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, na tuamini pamoja. Kama uko na karatasi unaweza andika hizi minute ili kwamba kwa nafasi ama na nyakati zingine tukaweze kurudia haya maandiko na tutabarikiwa. In the book of Jonah ama Yona 2 mstari wa kwanza na wa 3, na tuamini pamoja tukisoma hili neno. Nilikuambia neno la Bwana ni Bwana, ni Mungu. Hili neno likisema litakufanyia majambo, litakufanyia. Likisema litakuponya, litakuponya. Likisema ubarikiwe, hili neno limeamua, ni neno la Bwana. And once you believe the word of God, you believe God himself. Na kile ambacho unaamini kwa Mungu kinaingia na kinatendeka kwako katika jina la Yesu Kristo. Mimi nawapenda sana. Jonah, the Bible says, then Jonah prayed to the Lord his God from the fish belly. Continue. Tunafika mpaka mstari wa 3 na tutabarikiwa in the mighty name of Jesus. Mstari wa pili nasema, and he said, I cried out to the Lord. Amen. I cried out to the Lord because of my affliction, And he answered me out of the belly of the shell cried, and you heard my voice. Mstari wa 3. For you cast me into the deep, into the heart of the seas, and the flood surrounded me. All your billows and your waves passed over me. This is the Jonah himself. Jonah was a prophet and the man of God. Na Mungu alikuwa ametuma Jonah aende Ninawi. Na alipomtuma aende Ninawi, Yona akasema ama akaamua kwa moyo wake, the best place to go and the best place to be ni kwamba aende Tarshishi. Praise the name of the Lord. So in that decision ya kwenda Tarshishi, aliweza kuingia merikabu na akaweza kusafiri na watu wa biashara, watu wa kuuza mahindi, watu wa kuuza avocado, watu wa kuuza vitu, bidhaa tofauti, ngano na kadhalika, matunda ambavyo zilikuwa wanaenda kufanya biashara kule Tarshishi. Na Yona mwenyewe alikuwa Mungu amemtuma aende katika mji wa Ninawi, apeleke ujumbe, apeleke the message of repentance in that place, in that city. But Jonah himself, he decided to go to another place ambapo Mungu hakumtuma. Praise the name of the Lord. Lakini nakumbuke ujumbe wetu wa siku ya leo, nasema kuna Mungu wa nyakati zingine, God of another chances. Praise the name of the Lord. So Yona in all this ambapo aliweza kufanya, praise the name of the Lord. I don't want to speak about the what happens the sea, kile hasara ambao watu walienda wa biashara, but I want to tell you this, ya kwamba Yona akaingia katika merikabu na ile mambo ambao ilitendeka mahali pale sitaki kuyaeleza. So alirushwa kwenye maji, akaingizwa kwenye bahari. Praise the name of the Lord. Na alipoingia kwenye bahari aliweza kumezwa na samaki, yule monge mkubwa whale, ikammeza, ikamweka ndani. So in the belly of the fish, huko ndipo aliomba hii maombi. Praise the name of the Lord. Huko ndipo aliomba hii maombi katika Jona 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hapa ndipo aliomba akiwa ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akampatia chance, akamwambia nipe nafasi, nipe nafasi Bwana, niko ndani sana, nimemezwa. Akaomba. Haleluya. Aliomba akiwa ndani ya samaki, ndani ya ule monge, akimwambia sasa Mungu nisikize, hata kama nitakufa naomba nikuje kwako. Lakini naye Mungu ni nani? Alikuwa najua kitu, alikuwa najua we tuguthumbũrana ũgũthumbũrana na niĩ, no ndagĩka ya mũico no ndĩgũtoria na no ndĩkũhe kanya kangĩ. Nineve no nginya ũrĩthiĩ, Ninawi lazima utaenda, whether you like it or not, because is a God of a second chance. So alifika mahali pale ambapo alikuwa anakataa kwenda, maana Mungu alimpatia nafasi hiyo na akamwambia ni yake. Most of times once you are given a chance, use it wisely. Mungu akikusaidia na ataweza kukutendea mambo mema in the mighty name of Jesus. Watu wengi walipewa nafasi, wakapewa nafasi ya biashara, wakapewa nafasi ya baraka, wakapewa nafasi ya kuoreka, wakapewa nafasi ya kuoa, wakapewa nafasi ya ajira, wakapewa nafasi ya kufanya mambo mengine katika familia yao wasaidie. Lakini katika hiyo nafasi wakalemewa kuitumia. Walipolemewa kuitumia, walipolemewa kuweza kutafuta, yani kutumia ile nafasi vizuri, so ikabidi hiyo chance ikaenda ama ikawaondokea. Praise the name of the Lord. And it is good for you, once you are given a chance by God, you use it wisely. Uombe Mungu akupe hekima. Unimenye haha, ni haha ndikũra rĩngĩ. Hapa sitakubali nikaweze kupotea. Nitaenda na nitumie hii nafasi. Praise the name of the Lord. Na ile nafasi Yona alipewa, aliitumia vizuri. Hata kama alikuwa na mawivu na kadhalika, vitu ambazo sio ujumbe wangu wa siku ya leo. Lakini ukweli ni kwamba ile nafasi ya pili alipewa, aliweza kufika kiwango kama hali ambapo Mungu alitaka afike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa nafasi zingine. Unaweza kuwa ulikuwa na biashara ikaisha, Mungu anaweza kupea nafasi nyingine. Inaweza kuwa ulikuwa umepata mpenzi akaenda, Mungu anaweza kupea nyakati zingine. Unaweza kuwa ulikuwa na huduma ikaweza kuondoka, yani ikaweza kuhalalishwa na nguvu za giza, yani ikaondoka. Mungu anaweza kupatia nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kazi hii ni ya Mungu na ufalme huu ni wa Mungu, na Mungu akikupatia nyakati, nafasi nyingine, ata make sure ya kwamba wewe umefanya makusudi ya Mungu na umetimiza mipango ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. The Bible says in the book of Hebrews 13 and verse 8. That is, I want you to understand something here. Kuna kitu nataka uelewe. Hena kindu ndĩrenda ũmenye. Nataka uelewe kitu ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Hebrews 13 verse 8, it says that Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Ya kwamba Yesu Kristo ndiyo yule jana, leo na hata milele. This means or that means that kile ambacho alitenda mwezi uliopita ama kile ambacho alikutendea mwaka uliopita anaweza akakutendea tena. Vile alivyokumbuka nafasi ama nyakati ambazo zimepita, anaweza akapeana hiyo nafasi tena na akakukumbuke tena. God is a God of second chance. Mungu hawezi akaenda tu hivi apige kona mtu akimuita. Anaweza tu akageuka aseme huyu maombi yake nitamsikia. Praise the name of the Lord. Maombi yake nitamjibu, nĩngũtwarana hamwe nake, nĩngũmũhe kahinda kangĩ nĩgetha ahote kũtungatĩra, nĩngũmũhe kanya kangĩ nĩgetha kĩheo kĩrĩa ndamũheire gĩtarutaga wĩra nĩatiganire nakĩo kana kĩingĩra maũndũ-inĩ mangĩ gĩcokerere rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ kũrĩ andũ mahetwo kanya ga gũtungatĩra Ngai, makĩheo kanya ga kũratha, makĩheo kanya ga kũhonania, makĩheo kanya ga gũtaũra thiomi, no ũmũthĩ ũyũ gĩcicio kĩu nĩ kĩeherire. No nĩ ndĩretĩkia Ngai wa igũrũ na nangetĩkia ũhotani ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ya kwamba hii nafasi Mungu atakupea tena. Ũrĩaragia na thiomi na ũgacithiomora, ũrĩigagĩrĩra arwaru moko na makahona. Kanya kau Ngai nĩ akũhete, kĩheo kĩu Ngai nĩ akũhete, no nĩ tondũ wa kaũndũ gekĩkire, nĩ ũndũ wa chips cia taũni, nĩ ũndũ ndũĩ atĩ chips nĩ waru, na tondũ ndũĩ atĩ ngũkũ ĩrĩa ĩthiũrũrũkaga harĩa gĩcicio-inĩ atĩ nĩ ngũkũ ya kawaida, ndũĩ nĩ ngũkũ ya broiler, wonaga tarĩ o ya kienyeji ĩrĩa watigire gĩcagi, gĩcicio kĩa roho gĩkĩehera. No Ngai witũ nĩ aracokia, anarudisha hiyo nafasi tena, hiyo kipawa ambao kilikuwako Mungu anakirudisha tena, kifanye kazi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ambaye tunamtumikia ni yule ambaye Biblia inasema katika Hebrews 13 verse 8 ya kwamba ni yule jana, leo na hata milele. Na kile ambacho alifanya jana anaweza akatenda leo. Kile ambacho alifanya miaka 5 iliyopita anaweza akakitumia tena, akakirudia tena kwa maisha yako. Vile ambavyo alitenda miaka wakati nilikuwa mwanalika, he can do it again today. According to the Bible ambayo inasema Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Believe God in this. Unaamini kwamba huyu Mungu kuna kitu ambacho ataweza kutenda ambao watu wenu hawawezi wakaweza kukutendea, familia yenu haiwezi kukutendea. Mungu wa nyakati zingine, Ngai wa mahinda mangĩ, na mahinda ma Ngai ma kerĩ makinya ekaga kĩũndũ gĩkagegia andũ arĩa matareciragia atĩ no eke. Jina la Bwana wetu lipewe sifa katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Petro wa pili, 2 Peter 3 and verse 9. 2 Peter 3 and verse 9. And as I said, ukiamini neno la nabii, neno la Bwana litakutendea. Ukiamini kile nabii wa Mungu ametabiri kwa maisha yako, through this the word of God, it will come to fulfill in your life. It will come to pass in Jesus' name. The Bible says in the book of 2 Peter 3 and verse 9, the Bible says this: the Lord is not slack concerning his promises, as some count slackness, but is long suffering towards us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Imagine, Mungu huwa anapatia mpaka wale ambao wanafanya dhambi nafasi ya kurepent. The time for repentance, ili wa kwamba watubu dhambi zao. That is what the Bible says. So Mungu huwa anapatia. Unaona ile mtu huko kwenu anakuaga mbaya. Naona kĩmũici kĩrĩa kĩiyaga kwanyu. Nona mũici ũrĩa ũiyaga kũu itũra rĩanyu. Nĩwona mũici ũrĩa mũhoyaga akue. Nĩmuona mũndũ ũrĩa mũũru mũno itũra rĩu mũhoyaga ndagatũre muoyo. Tamenya atũraga muoyo tondũ nĩakoragwo ahetwo kahinda nĩ Ngai ga kwĩrira. And that is what the Bible says in the book of Revelation chapter number 2, ya kwamba alimpatia Rahabu nafasi nyakati za kuishi, hiyo kwamba akaweze kutubu, lakini hiyo nafasi ambayo Mungu alimpatia Rahabu hakuweza kuitumia, hakuweza kuitumia vizuri. Alikuwa amepewa mpaka first, akapewa second. Imagine mtu ambaye alikuwa akufe na miaka 60, lakini Mungu anamfanya mpaka afike 100, akimpatia chance ya kutubu dhambi zake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. So Ngai witũ nĩ aheanaga mahinda, nĩ aheanaga nginya andũ acio wonaga ehia, andũ acio wonaga matagĩrĩire, andũ acio wonaga matabatiĩ gũtũũra, acio Ngai akamahe kahinda nĩgetha matũũre makerira. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, no kũrĩ andũ arĩa othe mamwĩhokaga na mamwendaga, nĩokaga na akameka wega, akamũhe mũndũ ũcio kahinda na arĩ akerira, acokerere Ngai wake, aume maũru-inĩ, aume mehia-inĩ, aume maũndũ marĩa moru ekaga, oke thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa wamũmbire, Ngai ũrĩa wamũmbire na mũhiano wake. Ona thaa ici nĩndĩramenya nĩ kũrĩ andũ megũtua matua atĩ watarudi kwa Bwana, wataachana na dhambi, wataachana na wizi, wataachana na kuua, wataachana na kumwaga damu, wataachana na dhambi ambazo huwa wanatumia mpaka kufuta na kutumia mihadarati, dawa za kila aina za kulevya, ili kwamba wakuwe katika ulimwengu ule wa shetani. Mungu anawapatia nafasi ya kuweza kukaa tena, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati zingine, na anatenda hivi ili kwamba mtu akaweze kugeuka, aachane na mienendo mibaya, aingie katika ufalme wa Bwana. Si pengine wewe uko nafasi ya pili, Mungu amekupatia second chance. Kuna wengine mpaka wamepewa third chance, kuna wengine mpaka wamepewa 9 chance, hata hawajui ya kwamba kuna nafasi ingine Mungu amewapea. May God help us. May God help me to understand the chance that God has given unto me to serve him. Praise the name of the Lord. Ndio mambo haya ikaweze kuendelea. Na watu huwa wanauliza, Ngai, ni ihinda rĩngĩ rĩrĩkũ? Ni kwa nyakati zingine unawezaje, unajua mimi naweza juaje kama Mungu amenipea nafasi ya pili? Si hata wimbo tunaibaga. Tunaiba tunasema, hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nigetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. So huyu mwimbaji anaimba, anaomba aguzwe mara ya pili, na pengine ni mara ya ilikuwa anaguzwa tayari, akakosa kuitumia vizuri, akiaga kuhũthĩra ihinda rĩu wega, akiaga kuhũthĩra chance ĩyo wega. Ihinda rĩrĩa waheo nĩ Ngai rĩa kerĩ, use it, use it and use it wisely. Praise the name of the Lord. Samson was given another chance. He was given second chance to revenge on his enemies. Wale ambao walikuwa katika ile nyumba wakimchekelea Samson. Lakini matiamenyaga atĩ njuĩrĩ ya Samson nĩ yacomokaga, nĩ yakũraga, nĩ yameraga. Ilikuwa inamea. Praise the name of the Lord. So katika ile nafasi Samson aliomba Mungu ambaye alikuwa Mungu wa nyakati ya pili. Na katika ile maombi yake na nafasi ambayo Mungu alimpa, Biblia inasema aliweza kulipisha kisasi kwa maadui wake. Hata kama aliomba akufe, angeomba tu Mungu hata amrudishie macho. Mungu ambaye alifanya nywele ikamea, angeweza kufanya hata macho ingine irudi, maana alikuwa mnaziri na ni Mungu wa second chance. Ni nini hiyo umepoteza? Ni nini hiyo ulikuwa nayo na hauna leo? Ni nini Mungu alikuwa amekupa hauna? Mungu ni Mungu wa nyakati zingine, ni agũgũcokeria. No acokie biacara ĩyo. Thayũ ũcio warĩ kuo, Caitani akĩeheria. Ngai no aheane kahinda ga gũcokia thayũ ũcio. Ngai no aheane kahinda ga gũthamaka rĩngĩ. Ngai no aheane kahinda wone ũthaka wa Ngai kahinda kangĩ.
Rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ rĩrogocwo mũno. Wone wa Ngai rita rĩa kerĩ, wone Ngai akĩambararia rita rĩa kerĩ, agĩkũhũthagĩra we, akĩhũthagĩra kĩheo kĩrĩa akũhete, kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku, no ũkĩgarũrũka, ũkiuga rĩu kaba kũnyuaga kanini, ũkĩingĩra kĩrabu, rĩu kũu nĩkuo winagĩra andũ warĩo, ũkiugaga niĩ ndarĩ mũhonoku ngiuma wega-inĩ wa Ngai. Na no ũthiomagĩra wĩ kĩrabu, no ũthiomaga wĩ kũu. No Ngai angĩkũhe chance ĩngĩ, uma kĩrabu, uma kũu ũkoragwo, tondũ hena chance Ngai akũhete nĩgetha ahote gũkũhũthĩra, nĩgetha ahote kũruta wĩra akĩhũthĩra we thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai wa mahinda mangĩ, God of another chance. Matthew 18 mstari wa 21 to 22. Matthew 18 verse 21 to 22. Tunaongea kuhusu Mungu wa nyakati zingine, Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai ũngĩka ũndũ ekĩte awĩke rĩngĩ. Nilikusomea maandiko hapa Marko 2 mstari wa kwanza ya kwamba Yesu akaingia mji wa Kapernaumu mara ya pili. That was at the second chance the people of Capernaum they were given, ili kwamba wafike kwa haraka, wanaotaka kupona wapone, wanaotaka kufunguliwa wafunguliwe, wanaotaka baraka za kibiashara wapate, wanaoomba Mungu awape nafasi za kwenda majuu wazipate. God of another chance. Matthew 18 verse 21, the Bible says, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7. Tuthi na mbere. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Umenye ni muthenya ũmwe. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Let's continue, my producer. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja mwenye deni la talanta 10,000. Let's not about the, wacha nisisome zaidi ya hapo. So ufalme wa huyu Mungu unafananishwa na mfalme mmoja alikuwa na talanta ama alikuwa na shamba. Tutoke huko sana, turudi hapo tumeanza. Mtume Petro alienda kwa Yesu akimuria atiriri, mundu ri abatie kuoherana kana kuohanĩra maita maigana? Akĩrwo maita 7. O ũguo araiga maita 7 rĩ, koguo nĩ 7 times 7. Agĩka ithabu 7 maita 7. Hĩndĩ ĩyo Petero nĩ kũmaka arambaka, tondũ aratara 7 times 7 akona nĩ cigana, nĩ 49. Akauga Jesu akĩmwĩra ona tiga icio, ndinauga mara maita 7, nimesema 70 times 7, so that is a 490 muthenya ũmwe. Bwana Yesu asifiwe. Do you know the reason ya kwamba Yesu alipeana hii mfano? Do you know the reason? Do you know what was the purpose? Do you know what was the plan? Ni kwamba Mungu akusaidie. When you forgive, wakati umesamehe mtu, huwaga unampatia nafasi ingine ya mbele na Mungu wake. Na wakati umekataa kusamehe mtu, huwaga umemnyima nafasi ya wakati mwingine wake na Mungu. So ndipo Biblia inasema tuwaachilie, tuwasamehe wanaotukosea, tuwasamehe, tuendelee na safari yetu, tuendelee na kumtumikia Bwana na kumpenda Baba wa mbinguni aliye hai. Praise the name of the Lord. Maana Mungu wetu ni Mungu wa nyakati zingine. Hallelujah. Tũrathiĩ wega mũno. Ibuku rĩa Macakaya, Lamentation 3:21 tutaenda mpaka 22. Tunaongea kuhusu nafasi ya pili, God of second chance. Mungu ambaye anaweza patia mtu nafasi ya pili akaweza kufanya biashara tena. Mungu anaweza kupa nafasi ya pili akaweza kukutumia tena. Mungu anaweza kupa nafasi ya pili ukaweza kumfanyia kazi, ukaweza kujitolea mali yako, ukaweza kujitolea sadaka, ukaweza kutoa fungu lako la 10 vyenye ulikuwa unajitolea pale mbeleni, akupatie nafasi. Maana ulikuwa mkarimu, ulikuwa unasimama na huduma, wewe ulikuwa mfadhili, unashikilia wachungaji, unashikilia huduma, lakini huko kote wewe ulikwama. God is looking for you and is ready to give you another chance so that you can serve him in the ministry of finance in the name of Jesus. So wacha tuone neno la Bwana in the Lamentation 3 verse 21 to 22, na Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe umepewa nafasi ngapi ukakosa kuzitumia? The Bible says here, this recall to my mind, therefore I have hope. This recall, through the Lord's mercies, through the Lord's mercies, we are not consumed, because his compassion fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. Haya ni maneno inaongerelewa na mundu wa Ngai wetagwo Kohelethu. Atĩ tha cia Ngai cierũhaga o rũcinĩ o rũcinĩ. The mercies of God is being renewed every morning in my life, in your life. Na angĩkorwo tha cia Ngai nĩ cierũhagio o mũthenya o mũthenya, Ngai nĩ gũkũhe akũheaga kahinda kangĩ, agakũhe kahinda ga gũtũũra, agakũhe kahinda ga gũthamaka, agakũhe kahinda ga gũkũhe hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Mwathani Jesu Kristo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria na andũ mahetwo ihinda makĩaga kũrĩhũthĩra wega. Andũ mahetwo ihinda mathiaga fasting, makehinga karura thikũ 21, makehinga thikũ 20, makehinga thikũ 40. Nĩo ndĩrenda kwarĩria, tondũ Ngai nĩenda kũmahe ihinda rĩngĩ. Ngai nĩenda kũmahe ũtungata mwerũ wĩna hinya. Rĩngĩ nĩ gũkĩhika wakĩhikire, kana ũkĩingĩra biacara-inĩ na ũgĩthiĩ ũgĩkĩgacĩra ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, nĩarakũhe ihinda rĩngĩ ũcoke ũtungata-inĩ wake, ũcoke ũthamaki-inĩ wake, ũthamakĩre kuo, ũcokie arĩa marorĩra kwa ngoma ũmarehe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. That chance is given by God in the name of Jesus. Andũ mahoyaga nginya ng'ombe cikauga ameni, mbũri cikauga ameni, njũkĩ cikũhĩtũkagĩra kwao cikaga kũhĩtũkĩra. I remember one day ndarũgamirie njũkĩ. Bwana Yesu asifiwe. I want to go back there to the former glory. Ile uwepo ambao tulikuwa nayo, ile nguvu ambayo tulikuwa nayo, we go back there because our God is a God of another chance. Taririkana wahoyagĩra mũndũ akahona hau hau. Taririkana ũrĩa warutagĩra Ngai wĩra. Taririkana ũrĩa wahoyaga na rĩu nĩ watigire. Ngai arakwĩra wĩtĩkĩre gũcoka, nĩ arakũhe ihinda rĩngĩ. Accept going back. Harĩa wahĩtĩirie makinya, harĩa wagĩthire ũkĩoya wrong direction, ũcoke ho, Ngai nĩ agwetereire mũtwarane. Mwathani arogocwo. Nduge ameni. Nduge ameni we mũhunjia. Nduge ameni hau mũtumia. Nduge ameni hau mwanake. Just say amen. Useme amina. I'm going back mahali ambapo nafaa kuwa in the name of Jesus. Ngai nĩ mwĩhokeku. That is what the Bible says, the book of Lamentation 3:21. That God is so faithful, ya kwamba huruma zake huwa anazifanya mpya every morning. Na katika hiyo huruma zake Bwana, Ngai agoka ageka maũndũ mega. They are new every morning. Great is your faithfulness. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũhokeku wake nĩ mũnene mũno. Hinya wake nĩ mũnene mũno. Hebu turudi pale. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Todhoma 21 mstari wa 21. Haleluya. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Atĩ ndĩreririkania kiugo gĩkĩ, atĩ thĩinĩ wakwa ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Atĩ nĩ tha cia Ngai igiragia ũthire, ti kwagĩrĩra wagĩrĩire mũno, ti ũrĩa ũkoragwo wĩ mũhonoku, ti ũrĩa ũkoragwo wĩ mũndũ mwega. By the way, Ngai nĩoĩ wĩ mũcene, Ngai nĩoĩ ũrĩa ũhũrithanagia andũ, Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa wĩkaga andũ a itũũra rĩanyu, Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa wĩkaga kwanyu wĩra-inĩ. He know everything about what you used to do, where the place that you are working. Anajua. Lakini hata kama anajua, tha ciake igatũma agũtũrie. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku ũcio, Ngai agatũma agakũhe ihinda rĩa gũthamaka, nĩgetha wone nĩ akũhete kahinda kangĩ ga gũcoka harĩa warĩ magomano-inĩ. Agũcokie harĩa warĩ, handũ harĩa waiguaga mũcene ũkĩario ũkehera, harĩa waiguaga andũ makĩaria ndeto ciene ũkameherera. Ũcio nokĩo warĩ wa goro.
Ũhonokio warĩ na hinya, ũhonokio warĩ na ũthingu na ũtheru, ũtarĩ na maũndũ merĩ kana matatũ. Ũhonokio atĩ waunagĩrwo ritho mwarĩ wa ithe witũ, ũkaunĩrwo ritho ũkora, no kauga cindwe ũkĩhoyaga mũno. Ũmũthĩ ũyũ nĩ wahikire ona wĩ kwa mũthuri, no nĩ unagĩrwo ritho ũkaigua ta ũngĩcoka kũrĩ mũndũ ũcio wakunĩra ritho. Ngai arenda ũcoke na kũrĩa, coka ũthingu-inĩ ũrĩa warĩ, coka harĩa warĩ mbere. Ngai ena kĩbarũa arenda kũruta hamwe nawe. Hena gakundi Ngai arenda gũkũhe, hena wĩra Ngai arenda gũkwĩhokera, hena hinya Ngai arenda gũkwĩhokera, hena biacara Ngai arenda gũkwĩhokera, hena ũndũ mwerũ Ngai arenda gũkwĩhokera. Coka harĩa warĩ, coka ũthingu-inĩ, coka ũtheru-inĩ wa Ngai, coka wĩtĩkio-inĩ ũrĩa wa ma. Onawe mũhunjia, coka wĩtĩkio-inĩ, tiga kũingĩra na gũkũ waingĩrire, nĩ ũĩ nĩkũ, ndigũtinda ngĩgweta. Coka ũhoro-inĩ wa Ngai wa ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma. Go back. Ngai nĩ arakũhe kahinda kangĩ ũcoke hau. Ngai nĩ arakũhe kahinda kangĩ ũhote kũinainia maũndũ marĩa marakũinainia thaa ici. Maũndũ macio magũteng'eretie magakũhũhũma ta nyoka ĩyohete kĩrĩa mbũri, magakũhũhũma ndũrahota kũhuhia. Ngai akũhe chance, akũnengere kahinda wehere harĩ maũndũ marĩa makuohete, ũthamake rĩngĩ na kahinda kau keho thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Mwathani Jesu, kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, kũringana na Filipi 2 mũraini wa 9. Praise the name of the Lord. Deuteronomy 31:6. Deuteronomy 31 verse 6. Tunaongea Mungu wa nyakati za pili, Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai ũrĩa ũtemaga njĩra, Ngai ũrĩa ũngĩgũtemera njĩra tengĩagũtemeire ũrĩa kũu mbere, Ngai ũrĩa angĩgũharĩrĩria ũrĩa akũharĩrĩirie hĩndĩ ĩngĩ ũkĩaga kũririkana ũndũ ũcio, ũkĩaga kũgĩa na the kĩrĩa understanding ya Ngai ya gũteithio nĩ Roho Mũtheru, what you are supposed to do, ũgĩkĩaga kũhũthĩra chance ĩyo wega ĩkĩhĩtũka. Chance ĩyo Ngai enda gũgũcokeria tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ ũkũmĩtĩkĩra mami, nĩ ũkũmĩtĩkĩra mũndũ wakwa, nĩ ũkũmĩtĩkĩra mũrũ wa ithe witũ. Chance ĩno Ngai arakũhe my brother, nĩ ũkũmĩtĩkĩra rĩu tondũ Ngai nĩ arakũhe ihinda rĩngĩ ũhote gũtwarana hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Deuteronomy 31:6. Biblia inasema iweni hodari, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Yule Mungu ambaye alikuwa anatembea na wana wa Israeli, ambaye alikuwa pamoja na wao, ambaye alikuwa anawapigania, alikuwa anawapa msaada, anawashika mkono, anatembea na wao, akawaahidi wasifadhaike. Nafasi ya pili Mungu amewapatia, akawaambia nitaenda pamoja nanyi, nitapelekana pamoja nanyi, sitakubali kwa kwamba mkaweze kuhaibika. Even as today, ama kama vile tunavyoongea leo, imagine Mungu atapelekana na wewe, atakushika mkono, atatembea na wewe, anasema usiogope, usiangalie nyuma, usifadhaike, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Atakuwa pamoja nawe kwa kila jambo, kwa kila hali. Ukipanda mlima atakuwa pamoja nawe, ukiteremuka atakuwa pamoja nawe, ukifika chini atakuwa pamoja naye, hata kuacha, sababu ni Mungu mwaminifu. Our God is so faithful in the name of Jesus. Hallelujah. Uko mahali pale unasema Ngai, ninojoke chance hiyo rĩngĩ. Si unajua kuna watu walibarikiwa sana, Mungu akawainua akawapatia nafasi, wakaenda, shetani tu akaleta tu maringo kidogo. Walikuwa wamenunua manyumba, wengine Runda, wengine Karen. Nafasi ambazo Mungu aliwapatia, akawapatia nafasi za kufanya kazi katika wizara kubwa, big institution, international institution, wakaingia maofisi makubwa makubwa, lakini wakakosa kutumia nafasi hiyo vizuri. After that wakafutwa kazi, na saa hiyo wako na maloni ambao walikuwa na service, hiyo nafasi ikaenda, wakachotwa, wakabaki chini. God is giving you that chance. Mungu anakurudishia hiyo nafasi tena, urudi mahali ulikuwa, upeperuke vyenye ulikuwa, uinuke, uchangaluke, uwe na pesa, ubarikiwe. Mungu akupe utukufu vyenye alikuwa amekupa, ili kwamba ukaweza kutingiza maadui ambao waliokutingiza. Siuamini, ndwĩtĩkie, ndwĩtĩkie atĩ nĩ karĩ na chance Ngai egũkũnengera rĩngĩ. Ona niĩ Ngai gũkĩrĩ na chance Ndĩramenya nĩ ahete rĩngĩ na ngũmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndigwĩtĩkĩra gũte mahinda thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu, by fire and by force, in the name of Jesus. I am chosen. I am chosen by God and not turning back in the name of Jesus. James 1:17. Yakobo 1 mstari wa 17. Wengine ni chance hata nyingi wamepewa wakakosa kuzitumia. Wengine walipewa nafasi wakaingia katika kazi, wakaingia na maringo pale, wakakosa kuwa wamechange. Mungu akikupatia nafasi ya pili, acha hiyo maringo ulikuwa nayo. Acha hiyo madharau ulikuwa unafanyia watu. Biblia inasema Yakobo 1:17, kila kutoa kuliko kwema, kila kutoa kuliko kwema, na kila kutolewacho kilicho kamili. Kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika. Hey. Wala kifuli cha kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana hiyo kifuli. Kĩruru kĩrĩa kĩgarũrũkaga mũndũ agarũrũka. Ile kifuli ambapo ukigeuka urudi na huku inapelekana na wewe. Ile kifuli ukisema unaenda Mombasa inapelekana na wewe. Mungu hana hiyo kifuli. Akisema ni kusonga mbele atapelekana na wewe. That is what he mean. Atapelekana na wewe, hatageuka, hataangalia upande, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. In the name of the Lord Jesus. Ĩtĩkia Ngai, wendo wa kĩambĩrĩria ũcoke. Ngai nĩarakũhe ihinda rĩngĩ. Thayũ wa kĩambĩrĩria nĩ ũracoka. Ngai aragĩkũhe chance ĩngĩ. Ũrĩa wakenaga, Ngai aragĩkũhe chance ĩyo. Ũrĩa wathũkũmaga mbeca nyingĩ, Ngai aragĩkũcokeria chance ĩyo rĩngĩ. Ũrĩa warĩ mũndũ mũkeni mũno, gĩkeno kĩu nĩ kĩorire, ũtũraga rĩu ũrakarĩte, Ngai aragĩgũcokeria chance ĩyo. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩruta mũndũ mũkeni acokete agatunywo gĩkeno kĩu. Ahanaga mũndũ mũmboeku, ahanaga mũndũ ũtarĩ mũthaka, ahanaga mũndũ rĩu ndaramenya kana nĩ itherũ kana nĩ na rũgũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondu kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ kĩeheririo, kilichokuwa Mungu amepeana kishaondolewa. Believe God in me. Believe God that he is doing a new thing in your life in the name of Jesus. Amen. Nataka tusome neno la Bwana na uniruhusu hili neno tukilisoma tukaweze kama tunatamatisha, na Mungu atatubariki in the name of Jesus. Kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kuna neno hapo nataka tulizungumzie, kwa sababu hizi nyakati huwa zinapeanwa na Mungu. Anapeana nafasi. Na akikupea nafasi unajipanga kuitumia vile inavyostahili. Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Continue. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa kilichopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Turakinya inyanya. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua, wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mwisho, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Hizo ni nafasi ambazo huwa ni Mungu mwenyewe anazipeana kwa mwanadamu. Anasema wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa, wakati wa kukusanya, wakati wa kutawanyisha. Si kuna wakati ulikuwa na pesa nyingi alafu zikaisha. Sasa chance ikakuja ingine, wewe ukazitawanywa. Sasa hiyo chance Mungu alikuwa anakupa na ukapata pesa mingi, anakurudishia hiyo nafasi in the mighty name of Jesus. Why don't you believe in God? Why don't you trust ya kwamba hii itatendeka kwa maisha yako. Tunasoma neno la Bwana na hili neno linaweza badilisha maisha yako katika jina la Yesu. Watu ambao walikuwa wanafurahia, wanacheka mpaka anamalizia. Mtu ambaye alikuwa anafurahisha watu, ana make fun, anachekeza watu, alikuwa like anafanya vitu ambavyo watu wanacheka. Siku hizi material ziliisha, nafasi hiyo iliisha. Sijui kama ni kurogwa, sijui kama ni uchawi, lakini hiyo nafasi ziliisha. Sasa siku hizi huwa anajaribu mbinu zote, kila kitu. Nafasi hizo zote hakuna. Lakini tunaomba in the name of Jesus zikurudie leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unahesabu pesa, ulikuwa mtu mwaminifu, hata unapewa pesa na mdosi wako, unafikisha mahali amekupa, anakuambia upeleke, unalipa mali ambayo amekuambia ulipe. Siku hizi wewe si mwaminifu. Si unakumbuka kuna pesa ya mtu ulikimbia nayo, kuna pesa ya mwajiri wako ulikimbia nayo, kuna kitu ulipewa upeleke mahali, wale watu wa kubeba mzigo ukasafirisha mahali pengine. Saa hii ulikuwa umeokoka, ukaona kana kwamba ni Mungu akamfungulia kajia uibe. Saa hii unateseka. Mungu anakuambia urudi, uombe msamaha, umuombe msamaha, kisha akupatie chance nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi nyakati zote ni Mungu huwa anapeana na ni Mungu huwa anafanya zitokee. Bwana Yesu asifiwe. So ni nyakati zako wewe, Mungu akikutumia nafasi akakwambia ni hii, anataka uitumie, uifanyishe kazi. Wacha kurudi nyuma, wacha kutazama kurudi mahali ambapo ulitoka. Songa mbele, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Na hapa ndipo mwimbaji aliimba wimbo akasema, nimeamua sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, mpaka nifike mbinguni kwa Baba, mpaka nifike mbinguni kwa Baba. We Mwokozi Yesu nishike mkono, we Mwokozi Yesu nishike mkono, tembea nami Baba katika safari, tembea nami Baba katika safari. Unaamua, no turning back, sitarudi nyuma, sitakubali kusumbuliwa tena. Shida iliyonisumbua haitanisumbua mwaka huu. Shalababu. Unasimama ukisema, Mungu aliyenisaidia, Mungu aliyenitengenezea njia, Mungu ambaye aliyofanya kuwe na marango yangu ya kuondoka, nitaondoka nikisonga katika jina la Yesu. Amini Mungu na uamini neno lake. Amini neno la nabii na utafanikiwa katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Kuna namba iko hapo. Hiyo namba unaweza ukaitumia. Unitumie sadaka yako ya upendo. Useme, mchungaji, leo nitakubariki. Leo ningependa tu watu wawili waamue waseme, leo nitabariki huyu mchungaji hata kama simjui sana, na Mungu atakubariki in the name of, hata kama ni mtu mmoja ajitolea aseme leo nimejitolea. Ninashukuru sana, kuna mtu alinunulia kikombe ya maji. Mungu ambariki sana na amtendee mambo mema kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Wacha tumalizie na neno la mwisho, my producer, 2 Peter 3:9. Na tutiguthoma kangĩ rĩu. Unajua hii neno, injili hii ni tamu, neno hili ni tamu, lakini kama vile nilikufundisha juzi jana ya kwamba huko mbele utamuona Bwana. That is why bado ninapigana, ninang'ang'ana, kwa maana ninajua kuna kitu Mungu anatenda. 2 Peter 3 verse 9. Biblia inasema ya kwamba Bwana hakawii, Ngai ndaceragĩrwo, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani anakawia, bali huwavumilia, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Ngai ndahiũhaga kũrakara. Mungu hakimbii kukasirika. Mungu hakimbii kufanya kauli zake za kumaliza. Hapana, Mungu wetu ni mwingi wa huruma, anawavumilia maana hapendi kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana nilianza kukuambia hata ule mtu unaonaga na hapo anawasumbua, Mungu ni kumvumilia na mvumilia, kwa sababu kuna nafasi nyingine Anataka kumpatia. Kuna nafasi ingine Mungu anataka kumpatia, akaweze kumbariki, akaweze kumtendea mambo mema. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Biblia inasema ni wale watavumilia mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa mateso, Mungu atawatendea mambo mema. Vumilia na usigeuke, vumilia na usiangalie nyuma. Kuna kitu Mungu anatenda, sababu ni Mungu mwaminifu. Jina la Bwana lipewe sifa na liinuliwe. Niĩ ndakena mũno na nĩngenaga mũno nĩ inyuĩ, nĩngenaga mũno nĩ inyuĩ kwĩrorera, na ngakena nĩ maũndũ marĩa mũreka kwa YouTube. Nĩ ndĩrona Ngai harĩ ũndũ areka na Ngai akamũteithia, na nĩngũikara ngĩmũhoyagĩra andũ a YouTube, andũ a Facebook, nitakaa nikiwaombea, maana kuna kitu Bwana Mungu wa majeshi anatenda katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimemaliza ibada yangu ya siku ya leo na somo langu la siku ya leo, na ninaitwa Reverend Boniface Muchoki, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninawaombea nyote nafasi ya pili kutokana kwa Mola wetu Mungu akaweze kuwafanikisha, akawape nafasi za pili za kuweza kufanya mambo ambayo hamkuweza kufanya kwa nyakati za kwanza. Afungue mara milango mpya ambao kwa nafasi ya kwanza haikuwa imepata hiyo, imefunguka. Mungu akakupatie nguvu mara mbili ukaweze kupata kufanya mambo ambao haujawahi fanya kwa maisha yako. Ukaombe zaidi, kama ulikuwa unaomba masaa mawili, akupe nguvu hata uombe masaa manne ama matano, maana ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu awabariki. Tuko hapa Soweto, Kayole, barabara inaitwa Daharan. Kuna namba iko hapo, unaweza tuuliza tuko wapi, na Mungu awabariki. Tarehe 31 mwezi huu wa 10 tuko na mkesha mkubwa sana hapa. Mkesha, watu watatoka Kisumu, Mombasa, kuna watu watatoka kila sehemu za Kenya. Tarehe 31 tuko na mkesha hapa. Mungu awabariki na watendee mema. Ninawapenda sana na ninawaombea. Kama kuna mtu pale hajaokoka, amini Mungu pamoja nami, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimeokoka na nimeamua nafasi hii ya pili nitaitumia kama vile mtumishi wako amesema. Nimeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alifufuka akatoka kwa wafu. Toa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike kwa kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mungu akubariki sana. Tafuta nafasi kulio na kanisa ambayo iko na mafundisho mazuri, haipingi mambo ya kitabu hiki ambacho ni Biblia, na inafuatana na kile ambacho kimeandikwa katika hii Biblia. Kwa sababu nchi yetu kuna sheria, ukifanya kinyume na neno la Bwana kuna mambo inaweza ikakufanyikia. So Bwana wabariki na wapenda sana katika jina la Yesu. Shalom, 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 shalom.